SHOWN,
Yes.
the helper is here.
Hey! Huyu Deborah.
Cameraman. Deborah amekuwa tu hapo.
Deborah. Amerudi tena.
Cameraman. Mambo ya Mungu haya.
Unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili mwanzo hadi mwisho,
Unastahili kuabudiwa,
unastahili ewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wa mabwana, unastahili kuabudiwa,
Bwana unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili,
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa,
unastahili
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Tumeomba leo. Leo tumepatia Mungu sifa na shukurani.
Amen.
Leo tumekuja kwa sababu safari tunataka kuanza wakati huu.
Amen.
Tumekuja, hatutaki kujua tunaenda namna gani ama tunafanya nini.
Amen.
Sisi tumekuja na mzigo zetu, tumeweka hapa, tumeweka mbele ya Mungu.
Amen.
Mimi naenda vile niko.
Amen.
Hao wanadada wamesema, hao ni wanadada, nyinyi mmesema nyinyi lazima mbadilike. Hamtakaa na nguo moja.
Hapana.
Lakini safari sisi Wale wako na doubt, hiyo ni yao.
Tunaanza.
Sisi bora tufike wapi?
Tufike huko.
Tufike wapi?
Tumetoa merigo.
Kutoa mrigo.
Twaura merigo.
Hiyo.
Tunaenda.
Wewe sema hata na lugha yenu tu hiyo yote tumetoa mizigo. Si ndio? Kwa sababu leo tumefunga hapa na tukaomba. Na tunaambia Mungu kwa sababu yeye ndiye anatuwezesha tuende hiyo mlimani. Na alitutumia mlinzi, si ndio?
Yes.
Mwenye anatuongoza.
Deborah.
Deborah.
Yes.
Kama wale wanapinga Mungu kwa wendo, Mungu naomba uweze kushika roho yao ili uweze kuwasamehea. Unapata?
Yes.
Kwa sababu hata ile siku ukiwekwa msalabani ulisema Elohi Eloi lama nini, ndio? Na ukasema Mungu, hiyo inamaanisha nini? Mungu wasamehe kwa sababu hawajui nini Si ndio?
wanafanya.
Alisema Mungu wasamehe kwa sababu hawajui ni nini wanafanya.
Wanafanya.
Kwa sababu Mungu ndiye alituma mwana wake akuje hapa
duniani Atuokoe.
kutuongoza sisi. Lakini wengi wetu hadi wale watumishi wa Mungu wengine walimweka msalabani.
Yes.
Ndio. Ndio wakati hii mimi sitarudi nyuma.
No turning back.
Ama nyinyi mnarudi nyuma.
No turning back.
Hallelujah.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back.
Twende. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi najua nitakuja kufungua kanisa. Na nyinyi hata Beshti akirudi. Najua hiyo kwa hiyo mlima lazima tutakuwa naye kwa mlima.
Lazima.
Kwa sababu tuliambiwa mlima tuende Kama ni shetani ameshikilia Beshti pale yako, Beshti atarudi.
Wote.
Kitu inafanyikia huko nyumbani, Beshti atarudi.
In the mighty name of Jesus.
Kwa sababu kwa hiyo mlima lazima tuende.
Tuende. No turning back.
Yes.
No. No, no, no.
Hakuna kurudi nyuma.
Yes.
Kwa sababu leo ndio siku. Tuko na siku ngapi?
Mbili.
Na mimi nasema wale siku mbili kuenda.
Siku mbili kwenda, kwenda, Kwenda.
Sasa si leo tumeanza safari saa hii.
Eh, saa hii.
Tunaanza safari saa Sisi tunangoja tu hapa tuliambiwa tukuje. Debora kuja tuongo.
Tuongoze.
Sisi tuende.
Twende.
Na hiyo ndo mimi nangoja. Mimi singoji kitu kingine.
Hiyo.
Mimi hiyo peke yake ndo nangoja. No turning back.
No turning back.
Hallelujah.
I have decided to follow Jesus.
Yes. Twende.
I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Mimi hata sasa hata njaa ama nini sitaki. Mimi bora nione nimefika mlimani na nimeokoa wale Mungu amesema nende niokoe.
Yes.
Na wale wako wanajua mtume ametumwa, tunaenda kuombea Mungu aweze kuwasamehea.
Tawasamea.
Lakini kama ghadhabu inawapata kwa sababu mtume Mungu akishasema amesema, kwa sababu hata ile siku aliwekwa msalabani kuna wale walienda wakajinyonga kwa sababu ya kumpinga Yesu, si ndio?
Amesema. Eh.
Wale we Judas akaenda huko akafanya mambo yake kwa sababu ya nini? Kumsaliti Yesu, si ndio? Kitambaa ikararuka pale katika kwa ile nini hekalu ya Wafarisayo, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ya kumkataa Yesu. Ilipasuka akaonesha yeye ndio njia, yeye ndio njia.
Ndio njia. Njira.
Na sasa saa hii ameshatuonesha sisi twenda mlimani na tuoneshe njia ya kufungua wale akina Anthony, wale wote wamefungwa, wale hata wanatutazama na wanajua wamefungwa, twenda mlimani kufunguliwa, si ndio?
Niko Yes. Yes. Watafunguliwa.
Hallelujah the mighty name.
Amen. Amen.
Hallelujah the mighty name.
Amen.
Hallelujah the mighty name.
Amen.
Mimi nawaambia leo hatutasimama leo, hakuna kusimama, hakuna kusimama hata lisali moja.
Na kuback. No.
Hakuna.
No. No.
Wale wanasema tusiende mlimani ati wao tunadanganya. Sisi tunaenda hiyo mlimani.
Yes.
Mimi bora najua sauti ya Mungu. Na kuna wale wameona kwa ndoto, kuna wale wameisikia, si ndio? Na wao na wakaniambia, wale bado wanapinga, hao pale wako Mungu anawaona na Mungu anawasikia, na ghadhabu itawapata huu. Na mimi ghadhabu ikipata mtu
Lazima Samio.
Kweli, mi ghadhabu ikipata mtu, mimi mtu asikuje kusema oh, Sean nilikuwa nasema Sean sijui nini nini. Ah, ah. Ghadhabu imempa na hiyo ndo mimi kitu nasema. Ghadhabu ikipata ghadhabu, mimi mtu asiseme Sean, Sean, Sean. Mimi Mungu ameshasema, na hiyo mimi
Nawacha.
Sisi tuende tu mlimani pale, sisi tumetumwa, sisi tuna sisi hata sijui ni
Tunaenda.
Sean.
huku.
Sean.
Mtume tena, huyu ni mtume amerudi. Yes, my name.
Sean,
Yes.
the sacrifices that are supposed to be made.
Yes.
Sean,
Yes.
the sacrifices that are supposed to be made.
Yes.
This is the time.
Yes. Cameraman kuja.
You should go and tell the people to hear the voice of God,
Yes.
because the one who is above is watching.
Yes.
Those who are kind to you, the one above will be kind to them,
Yes. Yes.
and they should stop doubting.
Yes.
God is sending a helper
Yes.
to help you go to the mountains, to guide you.
Yes. Yes.
So you should be ready.
Hallelujah.
I'm bringing this message to you with urgency.
Yes.
I have other missions to attend to, so I should be going.
Yes. Yes.
But the helper will be here.
Ni mani mtume. The helper is here.
The helper will come and help you to go to the mountains.
Yes. Eh?
Hey, good.
The helper is here.
Sean,
Yes.
the helper is here.
Hey! Huyu Deborah.
Na cameraman. Deborah amekuwa tu hapo.
Deborah. Amerudi tena.
Cameraman. Mambo ya Mungu haya. Hii ni mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu achana naye. Mambo ya Mungu. Na si aseme jambo, najua ndiye anatuongoza.
Seme jambo haki.
Hey,
SHON,
Yes.
ndio amekuita.
you only have 2 days remaining.
Yes.
You all know that you only have 2 days remaining to go up to the mountain.
Yes.
I can see there are still people who are doubting the Lord.
Yes.
That is why I've come with my saint. Saint from heaven.
Na Saint ameenda wapi tena?
Ameenda.
Saint amekuwa toka nyuma.
Na akatuonyesha Deborah amekuja.
Na akatupointia Deborah.
Eh, dai.
Tena ai ah, ah.
Due to the people who are doubting the saint and the Lord, the Lord has sent the saint
Yes. Yes. Yes.
and me.
Yes.
I am going to lead you to the journey today.
Yes. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
The people who are doubting,
Thank you, oh God.
Yes.
they know they are suffering.
Yes.
And they will continue suffering until they stand with the sacrifice.
Oh. Yes. Unasikia?
Nasikia.
The people who are suffering, they will continue suffering if they will stand with the sacrifice because they were doubting the voice of the Lord.
And if they do not stand with the sacrifice, they should not come back to you, telling you that you should pray for them.
Yes. Yes. Yes.
They should stand by the sacrifice. They only have 2 days, and they know that.
Yes. Ay, ay, ay.
And for those who have stood by the sacrifice, and those who are standing by the sacrifice up to now, will all be rewarded.
Yes. Yes. Hallelujah.
The Lord's blessings will shower upon them
Amen.
Yes.
Amen.
in abundance,
Amen.
and they will see the glory of the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for this. This is a message from you, Lord. Lord, sasa, how are we if they come back? If they come back and ask me to tell God to forgive them, what will I do? What will I say? Hmm? Please tell me. Please tell me, because I know God's consequences are very dangerous.
They should not come back to you after 2 days.
Yes.
They have only 2 days to stand by the sacrifice.
Yes.
They know that.
Yes. Unasikia? Wale wote wanapiga sauti ya Mungu wako na siku mbili.
By 2 days wasikuje, wakuje tu.
After 2 days mtu asikuje because they will suffer.
Eh.
Unapata? They will face the consequence.
Consequences.
So they only have 2 days. Na hiyo ni kesho, hata ni kama ni leo na kesho, si ndio? Ama ni kesho na Sunday. Because Monday najua tunaanza hii safari leo, alisema leo tukianza Monday inafaa tupate huko kwa mlima.
Maana tunaanza safari leo.
Itupate kwa mlima?
Kwa mlima.
Sasa mimi ya watu sasa, nani alisema watu wa doubt?
Kesho? Leo doubt. Ai. SHON, sasa tutafanya aje? Tutafanya aje, SHON?
Deborah, me I don't want to see anyone suffering.
Safari no.
Please go to God and tell God to forgive them. Tell God to forgive them. They don't know what they were doing.
The Lord will only forgive them under one condition.
Yeah.
They stand with the sacrifice as uttered before.
Yes.
Jesus.
We know you used to lead the Israelites. Israelites. You need to lead them. You used to be a judge. So with that power that you were given those days, why don't you use those power and go and talk to God? And I want you to lead us the way you used to lead the Israelites. Me?
Why are you questioning the Lord?
I'm not questioning the Lord. I'm not questioning the Lord. I just want to feel mercy for those people because they didn't know.
The sacrifice has already been reduced.
Yes.
Enough mercy has been showered upon you.
Yes.
You only have 2 days
Yes.
Hey.
to stand by the sacrifice, or else you'll all face the wrath of the Lord.
Yes.
No,
I don't want to face that one. I don't want to face that one.
no, no,
No.
I don't want to face that one.
no, no.
Sasa unasikia sacrifice yetu imepunguzwa. So ni question Mungu. Sasa hawa walifanya nini?
Sasa fanya aje sasa?
Sasa sisi tutafanya aje?
Sasa watu mbona wanakuwa
Sasa hii. And where are we going exactly? Because the saint was here and he told us, you are the one who is going to lead us to the mountain.
Yeah.
And you too, you told us you are the one to lead us to the mountain.
Yes.
Which mountain?
You want to know?
This is the way.
Yes.
I am here to lead you.
Yes.
We shall leave.
Yes.
We shall commence the journey right now.
Yes.
Follow me.
Yes. So we carry our things.
Yes.
Tuchukue tuende baba. Shika baba.
Shika baba.
Shika.
Let's go. Sean, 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 Sean. Twende, twende. Sean. Twende, twende.
Sinachukua vitu.
Sean.
Ngoja.
Sean, Sean. Twende na tuacha.
Sasa we have started the journey.
Yes.
Na hivyo ndo tunaenda. We have decided
to follow Jesus.
We have decided
to follow Jesus.
We have decided
to follow Jesus.
This is the way we are starting. Yeye najua ndio anatuongoza.
Yeye ndio njia.
Sasa venye anaenda ndio tunaenda. Where you go, I go.
Where you stay, I stay. I
will follow you. Where you go, Where you stay, Where you go, I move.
I go. I stay.
I will follow you.
Where you go,
I go.
Where you stay, Where you move,
I stay. I move. I will follow you. Hey. I will follow you. Where you go, I go. Hey. Jesus. Tunaenda mlimani. Panda, fuata, mimi nawafuata. Panda, panda, panda.
Sean is good.
Tunaenda mlimani. Na mlimani lazima tufike. Katika jina la Yesu. Kuja, kuja, kuja mbele. Kuja, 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 kuja. Kuja, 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 kuja. Simama nyuma. Are we stopping here first?
Yes.
This is where we are stopping. We will sleep for tonight.
Yes. Okay.
This is where we are going to sleep for tonight. Sasa hapa.
We will sleep as we worship the Lord.
Yes.
We will not actually sleep.
Yes.
Worship the Lord until morning.
We worship the Lord until morning.
I will come and continue leading you through the journey.
Yes.
The Lord has
Hallelujah. So. Eh?
Hatulali.
Ni kumworship. Sasa ai. Sasa. Yeye ameenda.
Tutandike hapa tulale hapa leo.
Sasa utatandika nini? Sasa unataka utatandika hii jacket.
Amesema tusilale.
Tusilale.
Tukae, tumechoka.
Amesema hakuna kulala.
Tunataka
Ni kuworship God mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. We, Hey.
Hakuna kulala.
Hatulali.
Ni kuworship.
Kuomba.
Hata wacha niweke hivi hapa.
Tuangalie tu pahali pa kuweka hizi vitu na tuanze kuimba. Juu amesema hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Mpaka amesema anarudi, anaenda tu anarudi.
Mpaka asubuhi. Sasa hiyo ni jaketi yako. Hizi si ni nguo zenu?
Ehe.
Eh? Yenyewe mmebeba nguo na tunakuja mission.
Unajua sisi ni wanawake.
Sasa hata kama ni kucheki mimi naangalia. Nyinyi mnaweza kaa, mimi nikikaa. Na unajua sasa ni kuomba na kuworship Mungu mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Mumesikia mabeshte?
Ndio arudi apate kama tunaendelea
Akirudi apate tunaendelea kuomba
kuomba.
Mpaka tufike kwa mlima. Eh? We. Sasa usiweke uoga. Unaona mahali kama hii hakuna kuweka uoga sasa. Because sasa tumefika.
Tumefika.
Na hii ndio step ya kwanza. Because tuna hivyo ndio venye anatupeleka. Unaweza shtuka, sisi tunatafuta gari. Lakini najua maybe hata mtu unaweza hiyo gari najua inaweza kuja hadi hapa. Unapata? Upate hiyo gari amehakikisha ule jamaa kwa anaongea naye akikataa inaweza kuja mpaka hapa. Na tuende na hiyo gari. So sisi tuweke
Tuweke tu imani.
Kama hebu kuja tuangalie hapa. Tuangalilia nitengenezea hawa mahali wanaweza lala.
Hapa panakaaje? Lakini ni sawa tu. Kuja hivi. Hapa. Hapa sasa hii ndio sasa tena. Hapa sasa lazima. Unapata? Ukuacha tu. Kujeni, kujeni tuone. Tumeambiwa tuimbe. Mungu Baba, tushafika. Tumefika. Tumefika hapa. Mungu, sasa wewe ndio tuongoze. Sisi hapa tumeambiwa tusimame tukiomba na kuabudu siku mzima. Tuzidi kujitakasa ili tukienda mlimani tupate yale Mungu umetuandalia. Tuweze kufungua kila jambo yenye iko pale mlimani. Mungu, najua wewe ndio unatuongoza. Mungu, kwa wale wanazidi kusimama na sisi na sacrifice ya kwenda mlimani, zidi kusimama nao Mungu, kwa wale wote watasimama na sisi Mungu, kwa sababu wewe ndio unawagusa. Gusa moyo wao Mungu, kwa kila mmoja wa kila mmoja, kila mmoja, ili tuweze kufika mlimani salama. Mungu, najua hiyo mlimani tutafika na hiyo ng'ombe. Hiyo mlimani tutafika na hiyo ng'ombe yenye ulikuwa umesema ya sacrifice Mungu. Mungu, waguse wale wote wako hapo Mungu. Najua utagusa kila mmoja. Mungu, utawagusa na hauta